Katemba Mix na kuomba usubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, ndiyo like kwa hakika, share na ucomment chochote.
Kabisa kila mmoja anaamka asubuhi haombi, iwe inajulikana niwe mimi yule wewe, lakini cha kwanza unachukua simu, na baya zaidi upo na mke wako pembeni na mme wako, unaanza oh my baby, baby yupi? Baby umelala naye hapo, baby yupi? Haya, hata ukimwamsha huyo baby wako, huyo mke wako, sijui huyo mchumba wako, tena hujafunga naye ndoa wala hujafanya jambo lolote, nyumbani hawamtambulishi, oh unajua mimi na mpenzi wangu, nina baby wangu. Baby alikuahidi kukuoa, amekutolea mahali, unaenda kuwatambulisha watu. Unafahamu kama wewe ni miongoni mwa wachumba 100 ambao ameshawatambulisha. Tuachane na hilo. Nyumbani tuna wafanyakazi wetu, tuna washamba boy wetu, tuna kila aina ya wanadamu ndani ya nyumba yetu, wawe paka, panzi, panya, ng'ombe, mbwa, mbuzi. Mwambie unapoenda kanisani beba wote. Ah, no, usiwabebe wale mbuzi na panya. Wafanyakazi wako nenda nao. Sasa maajabu na ajabu linalokuja ni pale ambapo mtu unaenda kanisani umependeza, halafu mfanyakazi, dada wa kazi anayekulelea watoto wako umemwacha nyumbani. Hiyo inakuja? Hiyo haiji. Afu nasema unajua mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Halafu ukipika nyama yenyewe jirani humpi. Ana shida ya chumvi humpi. Utaenda mbingu ya nani wewe? Wewe ni kwenda motoni. Wewe na wanyang'anyi na wezi na wachoyo, nyinyi wote mnafanana. Ufahamu hilo. Acha ujinga. Anza sasa kufanya mabadiliko. Sio mabadiliko ya kimwili wewe. Ukipata 100 mpe jirani, ukipata 200 mpe jirani. Baya zaidi, mnaambiwa ibada, sehemu ya ibada ni mahali takatifu. Mchungaji anahubiri, upo busy na simu. Oh, oh, unakoroma. Lakini ukitoka nje unachokoroma. Hayo masuala hayatakiwi. Ni lazima tufanye vitu ambavyo vinaeleweka, ambavyo Mungu ameviruhusu. Unanielewa? Unaniangalia? Wewe unaniangalia wewe. Kujielewa nini wewe? Badilika tafadhali. Ubadilike. Mfano, muda huu ni wa kwenda kanisani. Oh no. Ni saizi au kesho? Kesho, kesho kutwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunaenda kanisani. Unaendaje kanisani na Biblia wewe? Unaweza kwenda shambani kulima, hujabeba jembe wala mbegu, halafu mwisho wa siku utegemee kwamba hiyo mbegu uione ilete matunda. Hilo jambo halijawahi kuonekana. Ni lazima tuangalie nini tunachokifanya. Tofauti na hapo, wote tumeangamia. Kati tumeangamia.